Sema napenda kumshuhudia Mungu juu ya matendo makuu aliyonitendea. Kwanza nakumbuka ilikuwa mwaka jana, nilikuwa sijajumuika kusali na wanajumuiya hapa, kama nilikuwa ni msikilizaji wa redio. Lakini nakumbuka wakati nasikiliza redio nilikuwa nikasikiza zile shuhuda zikawa zinatendeka, lakini nilikuwa na kakaangu ambaye amemaliza chuo lakini alikuwa hataki kazi, yani kuna vitu vingi alikuwa havifanyi, ana visilani, ana visasi. Yani nilivyosikiliza redio na zile shuhuda nikasema hivi, kumbe Mungu anatenda na anaweza, kwa nini na mimi nisifike pale? Nakumbuka nilifika hapa kanisani hiyo siku mwezi wa 8 mwaka jana. Kwanza nilikuwa nimevaa gauni hili hiyo mmoja nayokumbuka. Alafu nilikuja na sweta la huyo kakaangu, nikasema ewe Mungu naomba unisaidie. Napenda aweze kubadilika na aweze kukubali kazi na hivyo roho za visasi na uchungu vimuondoe moyoni mwake. Nakumbuka nilikuja nikaleta ile sweta hapo kwa Bishop, akaliombea, akaniambia lini utakuwa tayari kwenda kumpata huyo kaka yako? Nikamwambia sidhani, lakini nitaenda, nitatafuta siku nitaenda. Hivyo nakumbuka ikawa kama mwezi wa 11 12 ikawa anaumwa, akatupigia simu, jamani naumwa. Nikasema sina jinsi ila nitaenda. Nikamdanganya nikamwambia kwamba ninakuja, nina safari ya kikazi huko Njombe, lakini haikuwa kweli. Ila nilikuwa naenda, najua sasa ninaenda kwa ajili ya maombi maalum. Nikawa nimekuja kuongea hapa na Bishop, akanipa maji nikaenda naye. Nimefika kule ananiambia umefikia wapi? Nikamdanganya kwamba nimefikia guest moja hapo, lakini kumbe ni yangu ilikuwa ni hiyo kwa ajili ya kwenda kuonana naye na kumwombea hilo. Nimefika pale nikamwambia naomba tufanye maombi, akanigomea kabisa. Akaniambia mambo gani hayo kwanza ya kujaibisha? Tuko ugenini tunaanzaje kuombeana ombeana? Nikasema da. Haya, lakini mimi nikamwambia basi naomba nikumwagia maji ya baraka, alafu naomba nikuchanganyie kwenye maji yako unaokunywa, unaweza mwenyewe ukanywa au ukafanyaje. Akasema haina shida, nikamwagia karibu nyumba nzima pale, lakini nikasema moyoni mwangu, Mungu, nimekuja Njombe na mimi ni sadaka, sijaja bure. Nimekuja ndo nimemdanganya na nimeomba ruhusa na nimetumia gharama. Kwa hiyo nakumbuka nikaongea na Bishop akaniambia amekubali, nikamwambia amekataa kuombewa na ameniambia nikujaibisha. Akaniambia acha, lakini endelea kumwombea. Nikaendelea kumwombea, nikasema Mungu naomba umuokoe. Nakumbuka ikawa tena ule mfungo wa mwaka mpya, Bishop aliagiza kwamba jamani tufunge kwa ajili ya kukaribisha mwaka mpya, na kama unaweza ukaja na sadaka uje nayo. Mimi nilifunga siku 6 kavu, japokuwa zilikuwa ndio kiugumu, sijaifunga siku kavu, lakini nilijitahidi. Nikafika siku 6, nikaja na sadaka huko nikitaja jina lake na familia yangu. Nikasema jamani Mungu naomba ukumbuke. Katika mfungo huu unapokumbuka vijana waliomaliza vyuo, vijana waliochanganyikiwa na maisha, naomba umkumbuke huyu kaka yangu. Hivyo nakumbuka ikawa tarehe 28 mwezi wa pili, nilikuwa niko eneo moja la kazi inaitwa Makorongoni, akanipigia simu. Akaniambia mdogo wangu, nikamwambia ndio. Akaniambia bwana, mimi nimeona haya mambo ya kuchukiaga chukiaga ndugu, kuwa na visirani sitoweza tena. Nimeamua niwapigie simu mwenyewe. Nimewambia watu wote waliowakosea wanisamee, nimeamua kuanza maisha mapya. Hivyo nikamshukuru Mungu, akasema kumbe Mungu unatenda, japokuwa nilikuwa naichukulia kawaida, lakini kumbe unaweza kutenda. Hivyo nasema sifa na utukufu namrudishia yeye. Lakini shuhuda ya pili ilikuwa ni mimi mwenyewe, nilikuwa nasumbuliwa sana na kama vipele fulani ambavyo nikawa sivielewi vinatoka wapi na vinaenda wapi. Nikajaribu sana kwenda kwa specialist pale hospitali ya mkoa na wapi, lakini wote wakawa wananitajia natumia dawa lakini nashindwa. Katika mfungo huo nikawa pia najitaja mwenyewe, nasema hivi, kuna siku mimi Mungu wangu utaonekana kwamba wewe ni mshindi kwangu. Nikasema hivi, kuna siku Mungu wangu utaonekana kwamba ni Ebeneza. Kwa nini mimi niteseke hivi na wengine wanaishi maisha ya raha? Nakumbuka kwa kweli nimeanza huu mwezi wa 3 sijawahi kuiona aina yote ya kipele wala aina yote ya ugonjwa wote ambao unanisumbua. Hivyo sifa na utukufu namrudishia Bwana. Na washauri wapendwa, tusichoke kumtafuta Bwana na tusichoke kutoa. Amina.
Aya, ninakubariki kwa jina la Yesu, ninatangaza uzima. Pokea uzima, pokea baraka za Mungu, matatizo hayo yasikurudie, na kaka yako apokee muujiza katika jina la Yesu. Amen.